Katika kitabu cha Samueli wa pili 12, katika jina la Yesu. Fungua mlango wa baraka, fungua mlango wa baraka. Mpe tu mkono, mwambie kama fungua mlango wa baraka. In Jesus name. Jipe tu nafasi, keti chini, uweze kusoma neno hili tutamatishe katika jina la Yesu. Mungu wetu atatubariki. Kitabu cha Samueli wa pili 12. Ambia jirani yako, fungua mlango wa baraka mwaka huu, fungua mlango wa baraka in the name of Jesus. Hata ikiwezekana mpe hai. Come on. Hai Jesus name. Fungua mlango wa baraka. Hallelujah. Jesus name. Ndugu yangu, endelea.
Samueli ni wa pili mlango wa 12. Andiko inasema mstari wa kwanza, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Mstari ni wa 4 wasema, hata msafiri mmoja akamfikilia yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikilia, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikilia. Ndipo hasira ya Daudi ikawa sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. 6. Naye ata
Amen. Luka 11 ndio tukimbie.
Amen.
Petro wa 11.
Mstari ni wa 11 wasema, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
Tusimame hapa.
Amen.
Huyu ni mfalme mmoja aliyeitwa Daudi. Daudi akiwa katika makazi yake pale juu, akamwona mke wa Uria. Bwana asifiwe sana. Akioga. Bwana asifiwe sana. Daudi akatenda dhambi, naye Bwana akamtuma nabii Nathani akamwambia, nenda kwa Daudi ukamwambia ya kwamba maneno haya ya tajiri moja ambaye amemnyang'anya maskini kondoo moja. Neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi hasira zake zikawaka moto. Amen.
Amen.
Akasema mtu huyu hastahili. Nathani akamwambia, Bwana asema ni wewe, wakati nilipokukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli, nikakutia mafuta uwe mfalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ungetaka vyote ningekupea. Bwana asifiwe sana. Daudi akiwa mfalme akafungua mlango. Amen. Akafungua mlango wa kifo na mashida katika nyumba yake. Amen. Daudi akafungua mlango katika nyumba ya Nathani kwa sababu alimuua mke, alimuua Uria. Haleluya. Akachukua mke wa Uria. Daudi mwenyewe akafungua mlango katika nyumba yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana akasema hivi, upanga hautatoka nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Licha ya Daudi kuwa mfalme, akafungua mlango wa shida katika jina la Yesu, na yote yaliyompata Daudi ni kwa sababu yake alifungua mlango. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alimwona mke wa Uria akiwa mzuri, akamweka Uria pale mbele, akaangamiza kwa upanga. Amen. Akafungua mlango katika jina la Yesu. Bwana asema hivi mwaka huu wa 25. Amen. Una nguvu ya kufunga mlango wa shida, ufungue mlango wa baraka. Haleluya. Bwana pendwa sana. Daudi akiwa mfalme akafungua mlango wa majuto katika familia yake. Amen. Haleluya. Nawe una nguvu ya kufunga mlango wa mahadui, ufungue mlango wa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kinywa chako kina nguvu ya kufungua mlango ya baraka in the name of Jesus. Amen.
Amen.
Haleluya. Katika maisha yale tunayoishi, maisha ya kufinyika, maisha ya kukataliwa, ni milango ambazo tunazozifungulia. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo Bwana asema ya kwamba una nguvu ya kufungua mlango ya baraka na kufunga mlango wa maskini. In Jesus name.
Amen.
Haleluya. Kuna mlango wa chuma na kuna mlango wa mbao. Unataka mlango gani? Mlango wa kuna kumefichwa nini? Brown. Vitu vya brown. Haleluya. Mlango ya chuma. Kuna mlango wa mbao. Unatoka nini? Eh? Makabichi hiyo kwenda kurogota pale sokoni, gunia ya mahindi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo una nguvu ya kufungua mlango wa baraka katika jina la Yesu, katika maisha yako, katika maisha yako, katika jina la Yesu. Jifungulie mlango, jifungulie mlango wa baraka katika jina la Yesu. Haleluya! Jifungulie mlango wa baraka, mwambie Bwana, ninataka kuishi hivi. Amen, katika jina la Yesu. Mwaka huu ninautaka uwe mwaka wa baraka, unafungua mlango. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Fungua mlango wa baraka katika jina la Yesu. Lolote unalolisema litatimia. Bwana akatumana kwa Daudi, kwa sababu Daudi alijifungulia mlango. Bwana asifiwe sana, na alikuwa ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Nawe siku ya leo una nguvu na uwezo wa kubadilisha, kufunga milango ya shida, kufunga milango ya mauti katika jina la Yesu. Ufungue mlango wa baraka in the name of Jesus. Amen. Hata na pia hawa watoto wetu ambao tunasikia, una nguvu na mamlaka ya kuwafungulia mlango wa baraka katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, sikuzaliwa hivi. In the name of Jesus. Hata mke wangu aliyezaa hakuzaa hivi, kimebadilika. Huu mlango ninaufunga sasa katika jina la Yesu. Ninafungua mlango wa baraka, mlango wa utajiri in the name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe sana. Mlango wa baraka. Haleluya. Wakati mwingi tunajifungulia milango ya shida kama Daudi. Amen. Lakini siku ya leo Bwana anasema ya kwamba una nguvu na mamlaka ya kufunga ile milango. Amen. Katika jina la Yesu. Mlango katika eneo hili ya Laikipia ina milango yake. Amen. Ina milango yake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nawe siku ya leo Bwana asema hivi, funga hiyo milango ya shida, funga hiyo milango ya shida katika jina la Yesu. Amen. Ninapokwenda kumaliza, kuna siku nimesimama hapa hapa kwa hii madhabahu. Amen. Na nikasema kuna adui moja aliyetumwa kutoka mpakani mwa Kenya na Tanzania. Amen. Na yule adui akaja kwa njia ya mauti. Bwana asifiwe sana. Kwa boma moja ambayo inanihusu. Amen. Yule dada alikuwa akilia machozi. Haya, nikawa hivyo. Shetani hana aibu. Shetani hana aibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ilipoendelea, nakumbuka vizuri, tulishikana mikono tukafunga milango ya kifo, tukafunga milango ya mauti, na kile chochote shetani alikuwa amekusudia, tukafunga hiyo milango. Mpendwa mwenzangu, siku zikaendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo. Walikuja kwa njia moja, nao wakasambaratika kwa njia saba. Bwana asifiwe sana. Kuna dada amesema hapa, mwalimu wa Sunday school, tuombee hata watoto wetu wanapokwenda shule.
Hebu nikupe sahihi ya ushuhuda. Binti moja akaingishwa kwa madhabahu ambayo haistahili, madhabahu ya kuua, madhabahu ya ajali, akiwa shuleni, na akaendelea jamani kusoma akiwa katika ile hali. Yule binti alipokuwa akikua akawa mbaya zaidi. Amen. Hebu nikuibie siri. Akaulizwa, sasa unataka nini? Amen. Haleluya. Yule binti akaulizwa, alimtoa mama yake, mama yake akamtoa mama yake mwenye kumzaa, mama yake akalala kwenye kaburi. Sasa hivi huyo binti ni fire. Bwana apewe sana. Anaweza kuwa hapa na ako naivisha kinungi. Bwana apewe sana. Kwa sababu gani? Kuna mlango waliofungua. In Jesus name. Bwana apewe sana. Tulipofunga huu mlango wa mauti, bado shida ziliendelea, majaribu yaliendelea katika jina la Yesu. Bwana apewe sana.
Amen.
Nawe funga huo mlango, fungua mlango wa baraka katika jina la Yesu. Fungua mlango wa baraka.
Amen.
Daudi akajifungulia mlango wa shida, na wewe funga mlango wa shida, fungua mlango wa baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Umeshaona mama amewacha nyumba ya mawe? Umeshaona mama amewacha restaurant ameenda kwa kazi ya maid? Umeshaona? Unawacha restaurant unaenda kuandikwa maid. Why? Kuna mlango uliofunguka kwao. Amen.
Amen.
Nasi mwaka huu kama kanisa tufunge milango ya laana, tufungue milango ya baraka katika jina la Yesu. Una uwezo na nguvu za kufunga in the name of Jesus.
Amen.
Huu mlango nimeufunga na hautafunguka tena katika jina la Yesu.
Amen.
Hautafunguka tena, nimeufunga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi akiwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Nathani ya kwamba mwambie Daudi na upanga hautatoka nyumbani mwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi alifungua mlango katika jina la Yesu. Chochote unachofanya katika maisha yako ni mlango unaofungua. Yeye ni mlango unaofungua. Chochote unachofanya katika boma lako ni mlango unaofungua. Yeye, chochote unachotenda katika maishani mwako unafungua mlango. Je, ule mlango ni wa kupendeza? Ule mlango ni wa kupendeza au ni mlango wa kilio? Au ni mlango wa kilio? Ambia jirani yako, nimeufunga, nimeufunga katika jina la Yesu, nimeifunga, nimeufunga in the name of Jesus. Waliofungua mlango katika familia, iwe ni kukimbishana, wenyewe walifungua in Jesus name. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Nathani, mwambie Daudi amemwagiliwa mafuta mara ngapi? Mara tatu. Kuna Mungu, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Bwana amekujalia na uwezo wote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Amekujalia na kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya! Amekujalia na uwezo wa kutafsiri ndimi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Je, mambo unayafanya yanampendeza Mungu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mlango upi ambao umefunguka kwako? Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu nasema ya kwamba una uwezo na una nguvu ya kufungua Kufunga ule mlango. Amen. Haleluya. Hebu jite tuka mkutano dakika moja. Je, jite tuka mkutano tu, jite tuka mkutano useme, mambo haya yanatendeka kwangu, ni mimi nilifungua haya mambo yanayotendeka kwangu, haya mambo yanayotendeka kwa watoto wangu, ni mimi nilifungua. Mimi ndimi chanzo cha hili jambo, mimi ndimi chanzo cha hili jambo. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema. Neema yako inifikie tu, nifunge huu mlango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utakapofunga ule mlango, hakika hayo mambo yote yatasimama, hakika hayo mambo yote hayatakufuata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kita tuka mkutano, na hapo nimefika, na hapo nimefika, ninakaa maisha ya uhamishoni kwa sababu yako. Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, nihurumie, nihurumie. Sikutaka watoto wangu waishi kwa njia hii, sikutaka binti zangu waishi kwa njia hii. Je, mlango huu ni nani aliyofungua? Takapomaliza mwambie Mungu ya kwamba nimefunga huu mlango, nimefunga huu mlango, nimefunga huu mlango, mlango wa deni nimefunga katika jina la Yesu. Siku ya Ijumaa tano nilikuwa maombolezi mahali kumwaga mchungaji moja, pasta aliondoka duniani pale Kebumbu. Ikawa kuna ndugu walifanya kazi na yule pasta, kazi ya kuuza rasilimali, shamba, ng'ombe, miti. Yule ndugu akawa wakiuza na huyu pasta, anaweka hela zake mfuko, anakosa kumpea yule pasta. Nikiwa tu pale nikamwambia, ndugu, tafadhali, huyu mzee kama hajapelekwa mavumbini, simama katikati ya umati huu wote, useme ya kwamba uko na deni ya huyu mzee, ujieleze vizuri, ufunge huu mlango, kwa sababu huyu mzee mwili wake ukienda mavumbini, ibada hii itakufuata wewe na watoto wako. Ndugu alianza kulia, mwambia ni kweli Pastor Sami, unaweza ukaniambia hivyo? Hauna huruma na mimi? Nikamwambia sina huruma na wewe, kwa sababu ni kitu uliyekitenda na ni kitu wewe mwenyewe ulifungua. Ndugu akasimama akaeleza, tuliuza shamba na huyu mchungaji, lakini mimi nikapokezwa zile pesa, sikumpea pasenti ambayo tuliyekubaliana, na sasa huyu mzee ameenda. Hizo pesa nikazichukua, nikaenda nikalipia watoto wangu shule. Alianza tu kulia machozi yule ndugu, alianza tu kulia machozi. Wachungaji walisimama wakamwambia, ni pesa ngapi ndugu tukulipie? Akasema ni shilingi 30,000 ambazo tulizozipokea. Oh, ole wa yule ndugu akaambiwa, nenda tafuta 15, nasi wachungaji tutoe shilingi 15,000 tukulipie deni ya hapa duniani. Yule ndugu alisikia ni kama amefunguliwa, lakini hajafunguliwa. Kwa sababu gani? Hajatoa apeleke. Alikula akawa ni nzuri. Kwa sababu gani? Ni mlango alio ufungua. Kama angenyamaza na yule mtumishi wa Mungu apelekwe katika mavumbini, hakika kutoka siku ya Jumatano na Endelea atakapozaa ukoo wa upanga haungemtoka yeye na watoto wake na binti zake mahali watakapoolewa na vijana wake mahali watakapooa. Hii shida iko. Kuna kufunga mlango, kuna kufunga mlango, kuna kufunga mlango katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mambo ambayo tumekuwa tukipitia ni milango ambayo sisi wenyewe tunafungua. Simama kwa miguu yako.
Ngai nĩndakũgooca, Ngai nĩndakũneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ wega Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrango ya thĩna nĩndahinga,
Mĩrango ya thĩna nĩ ndahinga, mĩrango ya irumi nĩ ndahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrango ya magerio nĩ ndahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahinga mĩrango ĩyo Ngai ĩrĩa yanahingũka mũtũrĩre-inĩ, ĩrĩa yanahingũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndahinga mĩrango ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahingũra mũrango wa kĩrathimo, ndahingũra mĩrango ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa ũkwambararia ndungata ciaku, Baba, nĩ mũrango wahingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa ũgũtanahĩra ndungata ciaku, Mwathani, nĩ mũrango wahingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndahingũra ciana citũ mĩrango ya kĩrathimo Ngai, mĩrango ya wĩra, mĩrango ya gĩthomo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Othe marĩthiaga, Mwathani mendekage, Mwathani mendekage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa Jusufu endekekire bũrũri-inĩ wa Misiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahingũra mũrango ũcio igũrũ wa anake aitũ, igũrũ wa airĩtu aitũ, igũrũ wa atumia aitũ, rĩrĩa megũthiĩ biacara, merikebu-inĩ ciao citikanage kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩndakũgoca, Ngai nĩndakwambararia, Ngai nĩndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa ũkwambararia Baba no ĩmwe Ngai, Baba nĩ mũrango wahingũra, ũcio nĩguo tũrenda, ũcio nĩguo tũrenda, ũcio nĩguo tũbatarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndagũcokeria ngatho, nĩndakũneneia Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndahinga mũrango wa thĩna, nĩndahinga mũrango wa kĩrumi, nĩndahinga mũrango wa gĩkuũ, nĩndahinga mũrango wa magerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndahingũra mũrango, mũrango wa kwendeka, mũrango wa gwĩtĩkĩrĩka igũrũ wa andũ aku Baba, mũhĩrĩga wa Sera, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, ona ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwambararia na twakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Hakika umegharimika maishani mwetu, ukawekwa pale msalabani ili tuweze kupatikana siku ya leo. Katika jina la Yesu tumefunga kila aina ya milango, milango ya shida tumefunga, milango ya magonjwa tumefunga, milango ya masikini tumefunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kama kanisa kwa imani tumefungua mlango wa baraka juu ya watumishi wako, juu ya watumishi wako, juu ya makuhani wako katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba kile kimefungwa hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, hata mbinguni kimefungwa, na kile kimefunguliwa hapa duniani hata mbinguni kimefunguliwa katika jina la Yesu. Na kila mmoja aliye mahali hapa na mlango wake wa baraka wa 2025 sasa umefunguke, sasa umefunguke, sasa umefunguke. Mlango wa biashara ufunguke, mlango wa merikebu ufunguke katika jina la Yesu. Mlango wa fedha na dhahabu natangaza ufunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlango wa kibali ufunguke katika jina la Yesu. Chochote wapendwa hawa watakayegusa mwaka huu unapoendelea, Baba na kiwapende, Baba na kiwapende, Baba na kiishi na wao, Baba na kiishi na wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumefunga kila aina ya milango ya kuzimu, ya milango ya mauti, ya milango ya majaribu, ya milango ya magonjwa, milango ya ajali. Tumefunga, tumefunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unaweza yote katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu juu. Nainua macho yangu Msaada wangu Baba, nakushukuru kwa hiyo mikono watumishi wako wameinua katika jina la Yesu, kama vile mana ilivyowapata Waisraeli na mana ya baraka ipate hiyo mikono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ombi langu ni hili, uendelee pamoja na watumishi hawa, uwe mchungaji wao wakati wa usiku na wakati wa mchana, katika jina la Yesu. Watakapokuja katika pembeni, Mungu kasikia na ukatenda, ukawajibu maombi yao, uliyojibu ya Hana, kwa utukufu na heshima za jina lako, katika jina la Yesu tunasema ni asante, katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani imekuja sasa na hata na kuendelea, tukiwa njiani, tukiwa kwenye magari, hata kwa maboma zetu, hata kwa biashara zetu, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Bwana akamwambia Yoshua, paka wana wa Israeli milango yao damu, ili wakati wa roho ya kifo itakapokuja, itakapoona inaondoka, katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tuna ishara ya mwaka huu ya kwamba Mungu hatatuacha. Bwana apewe sifa sana. Tuna alama ya damu ya Yesu. Bwana apewe sifa sana. Majaribu yatakapokuja yatatembea pembeni. Amefanya maajabu. Katika jina la Yesu. Kama vile utawala wa nchi vile ulivyo, wanafaa kirauni wakatambulikana ya kwamba hawa ni watawala wa nchi. Baba, katika jina la Yesu, nami nainua mafuta haya iwe ukuta na ulinzi juu ya wapendwa hawa katika jina la Yesu. Popote watakapotembea kuwe na ulinzi wako katika jina la Yesu. Majaribu yanayowaka kama moto hata yawapata kwa utukufu na heshima za jina lako katika jina la Yesu. Sasa hii ni ulinzi mtakapotembea, mkiingia kwenye vijiji vibaya hamtaguzwa katika jina la Yesu. Mtapokuwa na watoto wenu, ulinzi wa mbinguni umewalinda katika jina la Yesu. Ndoto chafu hazitawapata katika jina la Yesu. Naomba tukiamini.
Baba, katika jina la Yesu, wewe hufuata ishara, unafuata mafuta, unafuata mafuta, unazingira mafuta, unapigania mafuta, unasimama na mafuta, unashughulikia mafuta. Haya ni mafuta, yashughulikie Bwana, uyafuate, uyazingire, uyapiganie, uyatajirishe. Tajirisha mafuta, tajirisha mafuta katika jina la Yesu, tajirisha mafuta in the name of Jesus. Kupitia mafuta tumefungua mlango wa baraka, mlango wa baraka, mlango wa biashara, mlango wa biashara, biashara zinawiri, biashara zinawiri, biashara ziinuke, biashara ziinuke. Natangaza kwenye mikono kazi ziwapate, natangaza kila kazi sasa, kazi iwapate, futa kazi, futa kazi, anza kuvuta kazi, anza kuvuta kazi sasa, in the name of Jesus, anza kuvuta kazi, hata kama una kijana jamani, vuta kazi, vuta kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo kijana atakapokwenda, na kubariki katika jina la Yesu. Hey, unajua kitu moja, wapishi huwa wanasahaulika jikoni, si ni kweli? Si wapishi wanasahaulika jikoni. Sasa wapishi, mzee wangu, Jesus name, wewe kijana wangu, pake uso, semeni sasa tuko pamoja. Haleluya, tuko pamoja katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Haya yote utatenda katika jina la Yesu, tunaomba tukiamini. Shika simu.